Ni saa 12 sasa Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na huku unasikiliza Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, ambayo inakuletea haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni wakati mzuri ambako tunakwenda kusikiliza watu wana mitazamo gani.
Brother, jambo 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 tena, habari za usiku, za usingizi na za asubuhi. Naona muda kidogo hapo utatusukumia habari, eh? Ndiyo, karibu saa 12 hapo kwenu saa hizi, naona kama kwa mitambo yangu mi naona karibu saa 8 zinakaribia, ndo saa za hapa kwetu saa 8, huko kwenu itakuwa ni saa 12, eh. Antuka niko nafurahia sana maintervention zako zenye uko na unatoa kama hii ya jana na Kenzer ulitoa mawazo mazuri sana, mawazo mazuri sana. Antuka Mungu azidi kukubariki, azidi kukupatia na mawazo mazuri ya kuweza kujenga taifa. Mungu azidi kukuingiza kabisa dimension ingine ya juu, maanalyse za juu, analyse za juu. Antuka tuko nafurahia sana kufuata information zako, ziko zinatujenga na zinatupatia kabisa matumaini ya kusema watu wanaendelea kuona, watu wanaendelea kuona na kusikia, na wale wenyewe walikuwa bado hawajaona na kusikia wako wanaendelea kupata habari kutokea mitandao mbalimbali. Kuna mitandao ya watu wenyewe wasiokuwa na elimu na kuna mitandao ya watu ambao wana elimu. Sisi hatutaogopa mtu kweli. Ukiangalia historia ya nchi yetu ya Kongo, mtu anayeitwa Mbembe ni mtu ambaye alitokea kwenye chimbuko la watu walio imara. Naongea mtu kuwa imara musanse ya terme français détermination. Mbembe ni mtu yuko déterminé. Mbembe ni mtu yuko déterminé na hapendi mtu akuja kumtia kidole juu ya kichwa. Hakuna hata politicien mmoja wa nchi yetu ya Kongo tunaweza sema huyu akaja akamtia Mbembe mkono kwa kichwa, hakuwaki. Quel que soit taille zetu, tunaweza kuwa tuko na taille fupi, lakini tuko watu ambao tuko na caractère zenye ziko un peu solide, tuko kabisa na caractère za kujisikia kwamba hatuwezi kuwa menacé na mtu. Na huyo Joseph, wale ambao wako wanatuma ma message wanakwambia, oh, acha kusema Joseph ancien président anaweza fanya hivi. Ye kwanza hiyo Joseph yuko na bahati, yuko na bahati kwa sababu Wabembe wenye kujua historia hawajapenda kumtolea kutoa heshima, hawajapenda kumtolea heshima. Wakipenda kumtolea heshima, vitu vyake vyote vitatoka nje, sababu Wabembe ndio wenyewe wanajua jinsi alivyozaliwa, wenyewe walimlea ni Wabembe. Kifo cha aliyekuwa baba yake mzazi, Wabembe wanakijua, hawapendi tu kusema, lakini siku watafungua vinywa na waza atajizika, sababu hata ukimbizini Tanzania kwenye alienda Ujiji, pale Ujiji ni Wabembe waliopokea. Wakatoka Ujiji wakaenda Magomeni Dar es Salaam, ni Wabembe waliopokea. Sasa atasema anajua ana kitu gani chenye atajificha kwa Wabembe? Wabembe wanajua kila kitu juu yake. Kwanza angelikuwa mtu wa akili zenye ziko timamu, angelisema niliyoyafanya Kongo imetosha, sababu sio nchi yangu ya damu. Ni nchi yake ya kuzaliwa, ndio alizaliwa hewa bora, lakini sio nchi yake ya damu. Tunajua mafundisho ya neno la Mungu iko natuambia juu ya kuinuliwa kwa Yusufu mtoto wa Yakobo. Yusufu mtoto wa Yakobo hakuenda kuua Wamisri, bali alikwenda kuwainua Wamisri. Mungu alimfanya ekonomisti na Farao akafurahiwa naye, na kwa sababu alifurahiwa naye, mfalme mwenyewe Farao akamwambia, leta na wazazi wako waje wakule matunda ya kazi ambayo unayoifanya. Lakini yeye kwa sababu akili zake ziko za ujinga akakubaliana na gisi Kagame anamwambia uwa mzee Laurent Kabila. Alimuua, alipata nini? Anapewa 23 ans ya pouvoir, anagere pouvoir ya Congo 23 ans. Leo anarudilia mumatope ya rebelio. Unaona? Ndio ile Wafaransa wanasema le bien mal acquis. Ile yake ni bien mal acquis. Anauisha watoto wa Kongo kwa sababu ya kusema awezeshe ndugu zake Wanyarwanda waje wagawe nchi ya Kongo. Haitawezekana. Ujinga yuko nao, hana neno la Mungu ndani yake. Angelikuwa na neno la Mungu, angesikia Mungu anaongea nini juu ya nchi ya Kongo. Angelikuwa ana neno la Mungu. Na wale wote watumishi wenye wako naambatana naye ni watu ambao wote wameoza, hawaombagi Mungu wa kweli, wanaomba Mungu wa miungu, wanaenda kupigia magoti mastati za Yesu na za Maria. Hawatajua. Wakuache uongee. Ongea ndugu yangu, sisi tunajua kwamba Mungu anakupenda na yale unaongea yanasaidia. Sawa basi, tunangoja tena habari zako leo. Asante.
Yes, ndugu yangu Rajabu, habari ya saizi? Namshukuru Mungu. Nimesikiza habari yako yote, nikasema wacha na mimi nikutie moyo. Haya maneno watu wanakuambia isikuvunje moyo, jua kwamba unafanyia republiki yako, na Mungu mwenyewe anataka yule ambaye anapenda nchi yake, kwa sababu kama alikuweka wewe ni Kongomani, utageuka kwa Mrundi, utageuka kwa Rwanda. Unaona? Kwa hivyo binadamu wote mahali sehemu Mungu amemweka afurahie na hiyo nchi. Sisi Wakongomani si kama Wanyarwanda, wana ulafi, wanaingia kwa manchi za watu wakiitwaga, wakiingia Tanzania wanaita eti mimi ni Mnyarwanda wa Tanzania na kuna Mtanzania wa Rwanda. Wakiingia kwetu Kongo wanasema mimi ni Mnyarwanda ya Kongo, je suis Congolais, na hakuna Kongole wa Rwanda. Hapa Uganda ndio siongee hapa sasa, hapa ndio final. Wanafikiria sasa watu ni wajinga. Tumshukuru Mungu sisi ambaye tunafurahishwa na nchi yetu na tunaipenda, kwa sababu itafika wakati Rajabu, watoto wetu watatuuliza sasa, tutawaambiaje? Itakuwa ni ujinga. Kwa hivyo naye Mungu hawezi kubali nchi yetu ikatwe. Unaona? Na kutia nguvu moyo, ndugu yangu, courage, fanya kazi, sibabaishwe na mtu eh? Mungu ndo ana sisi binadamu tuogope Mungu, sisi Wakongomani tuogope Mungu, tusiogope mtu eh? Vile umesema Tshisekedi atapita, hata sisi tutapita. Nchi ya Kongo itabaki ikitaka ikae hapo. Lumumba alianza ako wapi? Mobutu alifanya vituko yote, vituko na sarakasi trandeza, Saliiba akafanya kila kitu, Saliua akatiwe Lubumbashi, si masakre ile alifanya, si tunajua hako wapi? Umesikia kitu inaitwa Zaire, amesikia school Vile kwa naongea kwa radio nafikiria radio itapasuka. Kwa hivyo ile kitu naweza sema ndugu zangu wa Kongomani, Kabila si kitu, asitubabaishe, hata tumshukuru Mungu. Hiyo ni ufunuo anatupatia kupitia ule guvernere ya Bunia, ule ni mzalendo pili. Huwezi uza nchi yako, huwezi. Sasa ukiuza utaenda wapi? Barwandesi tuna kwani amuoni vile wanaenda wanafanya Goma na Bukavu? Kile kidesori kinafanya hii barabara ya Rutshuru yote wanatiwe. Alafu wewe na mjinga mkongomani unaambia tutapewa madaraka. Mjinga mkongomani amejaa kamasi kwa kichwa, anasema tena anapewa $50,000 ma $10,000. Hawezi kupa 50,000 bandi.
Unaona vile wanatudharau, anakupatia dimi, unafikiria guverneri hana zaidi ya hicho. Msenzi Kabila huyo. Ule ni vayu, hakuna kitu atatufanya. Rajabu, asikubabaishe hawa watu wanakuwadanganya. Wasikubabaishe wala wanakuambia tu sijui Kabila ni Kabila nini. Mwisho ili vitia kilisha. Hata mbinguni hayuko. Mbinguni hayuko. Hata hakaa hapa dunia kizurura. Kizurura kizurura tu, angoje siku yake. Na asipochunga. Ndio mimi naambia wenzetu wa Kongomani tuombe Mungu sana. Kila Mkongomani amwambie mtu Mungu kitu kuhusu Kabila. Uone kama ataishi dunia hii. Atakutana na yeye. Hey. Yeye anacheza na Mungu. Mimi kama kuna mtu naogopa ni Mungu. Mimi siogope mtu yote. Kwa sababu najua leo niko kulala na kuamka naye anajua kwa sekunde moja. Na anakupa pumzi. Wachana na watu bana. Watu walizoea kuiba Kongo ndio unaona wanapenda Kabila. Naye Mungu anako, unajua wenzetu, acha niwaambie. Siku 40 nafikaga. Ile mambo yote unafanyaga ya kurep, ya kufanya viola, unafanya usharati, iko siku Mungu atakuweka peupe. Ukiwa bandi, iko siku Mungu atakuweka peupe. Ndio hiyo sasa anaweka Kabila peupe. Sio tidi sisi, ni Mungu anamweka peupe. Ijulikane yeye ndio wa kwanza. Yeye ndio anatufanyia vituko na sarakasi. Na si ndugu yetu. Kama ni ndugu yetu hawezi fanya hivyo. Paka unaona hapa ndugu zetu hapa. Hapa unasikia eti ndio ndugu zetu hapa wa politisie. Hakuna hata mmoja anaongea. Umeona kuna mmoja anaongea? Kwa hii Nord Kivu na Sud Kivu. Wale wote ndakia 2028 kuwafukuza. Kufukuza ghasia. Hiyo ni ghasia. Hakuna mtu, hakuna watu pale. Wacha mama kusema ndugu yako wapi? Hey. Ile vitu inafanyika Bukavu hatuoni. Vitu inafanyika Goma hatuoni. Mungu yuko mbinguni. Malipo ni hapa hapa. Hiyo damu ya Kongomani wanaenda watalipa. Na watakuja kulipa kupitia wazalendo. Si kupitia FARDC, kupitia wazalendo watalipa. Tunakuta mzalendo akienda fro mpaka we wanaronda kama senkanti, anarekile nyuma kidogo. Anachukua kaja vitu yake, anachukua ile vitu yetu yote, ile vitu, ile mabunduki yake yote anakile kidogo tena. Anakuja tena, anapunguza hiyo, anapunguza hiyo nombre. Kwa hivyo mkiona wazalendo wanafanya hivyo nini? Wanajua kitu wanafanya, kupunguza hao magasia. Wale ni hao, wale hata mbinguni hawaingii. Usikudanganye, mbinguni ni mbali. Ukiwa binadamu mbinguni ni mbali. Unaona vitu Kabila amefanya hiyo, kidezoda akipeana corruption waue Wakongomani. Hiyo hata hiyo mlango hata haikukaribia. Baba yake shetani atamchukua. Siku karibu atamchukua. Nimeshukuru Mungu sana watu ya Lubumbashi kumkataa. Na Mungu mwenyewe amemkataa kwa jina la Yesu. Bwana tupende nchi yetu, nchi yetu itakuwa bien. Nawatia nguvu bana. Nawatia morale bana. Wapasta mingi wametoa revelation kuhusu DRC. Hakuna cha kukatwa pale. Hakuna. Hakuna hata kale kapeti ka Treza. Kale nako na nani? Chiwewe. Sokesa. Sikalisema kila kitu. Wakati kwa anaenda kukanya wa FARDC. Mpeti anaenda kuwakanya wa FARDC uchafu wanafanya. Ingia kwa YouTube utaona. Kwa hivyo ndugu yangu tupende Kongo, itakuwa bien. Mimi najua itakuwa bien. Na itakuwa sasa chuki katikati yetu sisi na Wanyarwanda.
Bonsoir, bonsoir, bonsoir Baraka TV, bonsoir bwana mheshimiwa Akili Kabonga. Shukuru tena, tunashukuru Mungu tuko wazima, tuko naishi tena neema ya Mungu shie batoto ya Este. Na nilikuwa taongelea ka tatu kazi yenyewe kuko maoni nilikuwa nasikia wana memba wa hii Radio TV Baraka TV na anaongea juu ya mipaka ya nchi surtout huku kwetu Este. Ni kweli kama kabla habajafunga batie mur ambayo itakuwa mur ya kabambi kutuséparer na Kagame, vita haitamalizikanaka huko Este, sababu Kagame anaingiza wasoda yake gisi anataka muda wowote. Shi tuko Goma, tunaona cessez-le-feu yabo ilikuwa ili bajiprépare kuingiza mchana usiku, banaingiza kabisa, bako na Renforcement yabo kabisa iko mingi. Ya pili, kuko kama ndugu mwa alisemaka ko juu ya wazalendo kujiorganiser wabo njo wakamate Est, ile inaweza kuwa mzuri sana sababu sijue sababu gani Est tu njo inakuwaka tu point yabo fort yenye banatu kimbiliaka make ni kukutana huko Est tuko faible. Njo maana naomba tu bazalendo bajiorganiser mzuri, abo njo bakuwe ba leader, batie kabisa mur ya vrai, ili kwamba mutusi mahali kokote iko, Munyarwanda mahali kokote iko, asiwe na akili ya kusema atakuwa tu nakuya envahir, atakuwa nakuya anauaua batu nyuma naenda après miaka narudia naua. Sasa ile ka kusema bazalendo bakajiorganiser, batie mur, bajiorganiser mukila, bafanye recrutement ya yengine ya mupya, bakuwe bengi kabisa. FARDC bafukuze huku Est, bababebe kule kote ya Makatanga, kule kote ya Makishasa, babakie kule huko. Bazalendo tunjo bacontrôler gouverneur muzalendo, maire de la ville, mafonction zote za juujuu bakuwe bazalendo, ili tatusaidia si watoto wa Est, sababu mateso na maisha yetu tuko napitia sai wakati wowote inapita sasa. Sijue kama sie batoto ya Est tulifaka nini juu tuendelee kuishi mateso mpaka hivi. Kinshasa na nyamanza, hakuna kyokyote, hakuna intervention yoyote. Hii kubloquer wazalendo, habapatie chakula, habapatie munitions, inaonyesha kwamba tushaka uzishiwa malgré wengine wanawezi jitokeza, mais iko semblant bako nafanya kuonyesha combien de fois bako na shie, japokuwa habako na shie. Gouvernement mzima, nchi mzima, rebelle ko naingia mchana usiku na muona unanyamanza, na mwenye anajitoa kwa kupigania nchi ampatie munitions, ampatie chakula, amu encadre mzuri. Angalia kisi ba M23 wako bien encadré, kila kitu bako nakyo kwenye bako kumwili yao. Abazalendo betu inaomba tu bakuwe na kila kitu ili kwamba baburudishe Munyarwanda kwao na silia mwae kwenda mpaka Rwanda bafukuze Kagame na Mutusi kabla wazalendo hawafika mu Rwanda. Kagame asibire kwenye shi bakongomani ba Est tuko na sibiri hata achaka hii révolte wala hata achaka hii massacre anaendelea kufanya. Alifanya massacre Rwanda, Rwanda ilikuwa Bahutu, anaona hakukua kitu, anaendelea kurégner mpaka leo Wakongomani wanakufa bila hata kuona kwamba damu za watu nyingi zinamwangika. Eh? Inaomba kabisa wazalendo wajitie nguvu na kusema kwamba siye tuko tayari huku Est, kama tumekwisha kuuzishiwa tufanye nini? Tujikomboe sisi wenyewe, sababu hatuna gouvernement yenye ambayo tutaona kusema itakuja kutufanya nini, kutusaidia. Ndio maana wazalendo wajiunge, wajitie pamoja, au njo wafanye nini, wacontrôler Est yote. Hii blague inaweza kuisha par rapport na vintu tuko napitia leo. Marenforts na marenforts ziko napanda, tuko na biona vinapanda mchana usiku, na gouvernement yetu hakuna solution. Sawa, nashukuru, usiku njema. Mimi niko Goma, basi tunaishi tu neema ya Mungu. Usiku njema.
Ndugu journaliste, jambo. Jambo kabisa. Nilikuwa juste nataka kuachia hii habari ya kuonesha kwamba nafataga sana Baraka1 TV, nakuwa naifata tu sana. Nafataga maaction yako ya operation saidia wazalendo. Mungu akubariki kabisa, naendelee kukupatia energie tu sana ya kuendelea kufuatilia na kuendelea kutupa mahabari kwa muda. Vraiment Mungu akubariki sana kwa hiyo energie.
Mais information tu nilikuwa tu juste natafuta kukujulisha ni hii information yenye tunatoka kuona sisi wote ya kuingia ya aba batu ba M23 wenye Kagame anatoka kutuma tena ngambo ya Bukavu, wanatokea Goma, bako nakuya kule kukuya mangambo ya kule Manyangezi, Nyatende na mangambo yote yenye wako natafuta bafanye moyen possible ya kuangalia gisi watafungula njia ya plaine. Jo nilikuwa nasema kama gisi mwe mko bapasha habari na wewe uko sana karibu na kutoa mahabari tu sana. Vraiment ni kuambia wazalendo wasilale, kuambia wazalendo wasilale, wasiweze kuwa distrait na hii maswala ya Kinshasa ya macessez-le-feu yavo, parce que plus cessez-le-feu zinajimultiplier plus Banyarwanda wanaendelea kuprofite maeneo mwa ile usingizi yenye FARDC inakuwa iko ndani. Et puis kya kujua tu zaidi ni kujua kwamba gouvernement pia ndani ya gouvernement bako ba traître bako mingi na njo bako na favoriser ile mabêtises ya kuitaita kuma téléphone, kuitaita ba généraux viongozi ya FARDC juu ya kuweza kuacha kupigana na kucéder maeneo yote yenye wazalendo wanaweza kuwa bako ndani, ou soit FARDC kwenye na contrôler. Njo uko naona kwamba matatizo yote iko na kuwa natokea ni ku sensibiliser tout simplement wazalendo venye bashashimama vraiment, bashimame imara, bashimame imara, baoneshe kabisa hasira yao, parce que mingi ya basoda haiko kusema kwamba ni ma special force yenye natumiwa, mingi ni watu wenye walilogotewa logotewa tu mule mkigali, wana bavalisha tenue, bana batuma tu kumachunio, na wengi ni waprisonnier wenye walikuwa maprison ya Rwanda ambao wanatumiwa tu kuwasacrifier parce que Kagame ni mtu apendi akufe ye moya, njo iko natuma tu watu kule kwenda kuisha. Alors banakuya ni mu sens ya kutenter est-ce que banaweza kupata ile occasion ya kupita. Njo kenye tu nitafuta nikujulishe sawa information vraiment gisi uko na sensibiliser, endelea kusensibiliser ya kwamba bazalendo bashimame debout, bakwe debout juu ni vitu vinaweza vikapitika kwa saa yote. Je crois na we image ushaziona, ushapata hiyo mahabari. Mungu vraiment endelee kukubariki na kukupa énergie ya kuweza kusensibiliser na kuendelea kutupatia mainformation ambazo ziko salama. Sisi tunaendelea kukufata na tunakufataga tu, mi nakufataga tu sana. Nafataga sana vipindi yako ya asubuhi masaa 6 ti nafataga yote. Merci sana vraiment. Kwa hiyo ndio information tu nilikuwa nayo kwanza ya kukupasha. Asante sana.
Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Big up sana kwa AGD, big up sana kwa AGD Kizenga Tembele, big up sana kwa King Sele, Shabani Seleman, Biondo Kilamba Mawe, Mzee Settlement, Rwamake Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jaba Afrika Kusini, Dalaitisha Da Feza, pia oh, sorry, pia ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko pamoja na Baraka1 TV. Usikose pia kutembelea B1 TV Channel 2 na pia Operation ya Mzalendo bado iko inaendelea.